Of course zimebaki siku 8 mwaka huu 2017 umalizike, na tulikuwa tumezoea kuona mashindano ya Miss Tanzania yanafanyika kila mwaka. Ni wazi sasa kwa muda uliosalia mashindano ya Miss Tanzania kwa mwaka 2017 hayatofanyika. So AyoTV imeona sio mbaya kumtafuta mkurugenzi wa Lino Agency, Hashim Lundenga, ambao ndio waandaaji na waanzilishi wa shindano la Miss Tanzania. Nini kimetokea shindano hilo kutofanyika mwaka huu 2017? Ndio mwisho wa shindano hilo? Of course majibu ameyatoa Hashim Lundenga.
Ni hivi kama ilivyo ni kwamba tumekuwa na mikutano mingi sana na serikali, umeelewa eh? Sana sana kuhusiana na kutokutoa zawadi mwaka jana, na kwa kiasi kikubwa wametusimamisha, sio wametusimamisha, wametuambia kwamba tusianzishe mashindano mpaka tumelipa zawadi zote. For which tulilipa. Baada ya kulipa tukawa tumebakiza kitu hicho. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wametuchelewesha sana kutupa kibali, yaani mpaka mwezi wa 9 ndio tumepata kibali. Lakini lingine, mwezi wa 9 huo tumekuwa kwa sponsors wanasema kwamba watajitangaza lini, mashindano yatafanyika mwezi wa 12, it's difficult. Kwa hiyo tumekubali kwamba tuahirishe mashindano mpaka mwaka wa kesho, unaelewa? Sababu ni kwamba muda mfupi wa kujiandaa, mwezi wa 9 kumpata kibali, mwezi wa 12 tufanye mashindano. Alafu na lingine ni kwamba wadhamini wamekataa, imekuwa ngumu kupata wadhamini kipindi cha miezi mitatu. Kwa kifupi ndio hivyo, yeah. Ya mwaka kesho tutaanza mapema zaidi, mwezi wa 4, wa 5 tutaanza mapema na mashindano yatafanyika mwezi wa 8, wa 9. Kwa sababu sijazungumza, mimi nimefanya shughuli hizi miaka kuanzia nimeanzisha. Mimi ndio nilianzisha mashindano ya urembo hapa Tanzania. Unaelewa eh? Kwa hiyo bado naendelea mpaka leo. Sasa hivi kidogo naona nipumzika, nimwachia, nimeanzisha, nimefika pazuri, nimefika juu. Sasa watu wengine wa take over, kwa sababu idea yangu inaweza kuwa haikubaliki ama watu wamenichoka. Kwa hiyo ndio hivyo. Na nimekubali mwenyewe sasa hivi, ndio maana sio msemaji sana, nawaachia watu waseme. Of course nitawatangaza baadaye, unaelewa? Nitawatangaza baadaye kwenye launch, tutatangaza.
Na hayo ndio yalikuwa majibu ya Hashim Lundenga kuhusiana na kutofanyika kwa mashindano ya Miss Tanzania mwaka huu 2017. Kwa more stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AyoTV, na nikukumbushe kwamba kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo. Twitter page yetu ni AyoTV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.